Hello guys, hello everyone. So far so good, I'm good. And I hope you are also good wherever you are. Najua mmelindwa na Mwenyezi Mungu sababu guys tulisema bila Mungu we are nothing, so we have to focus on God. Na sasa watu wangu, nimekuja after nimeona venye Senior Dave anasumbuka na tumbo mpaka analia, na ukiona mwanaume wakati analia, you just know that hiyo kitu ni uchungu, sababu si rahisi. Kama venye amesema si rahisi, but tunajua Mungu yupo. Mungu ndiye amempigania kumtoa kwa kile kitanda cha hospitali mahali hangeweza hadi kuinua kichwa, mahali tulikuwa tunashindwa bado hako ama ameshaenda. Those were the questions. Lakini saa hii tunashukuru Mungu sababu tunaona anaamka, anajipeleka choo, tunasikia akiongea. We thank God for that, sababu tunajua ni mkono wa Mungu, na Mungu alitupea uvumilivu akatuambia that hakuna jambo kubwa mbele zake, na that why kiwete ilitembea after kukaa miaka mingi mbele ya lango nzuri, lakini siku moja ilifika kiwete akatembea na akaweza kumrukia Bwana. So we thank God because of Senior Dave. So far mahali amefika tunasema ni asanti. Lakini sasa mimi niko na maswali, na hii maswali si ati nimejiuliza leo, but nimeinyamazia for long, nikingoja nione kama ile swali niko nalo litajibika kama sijauliza, lakini bado naona sipati anza. Swali langu najiuliza, familia ya Senior Dave iko wapi ama familia ya Senior Dave iko wapi? Mume understand? Familia iko wapi ama family yake iko wapi? When I talk about the family, I'm talking about the father. Let us leave about the father, sababu tunajua babake at least amekuwa mgonjwa, amekuwa hospitali na saizi huyu ni mtoto wake pia ako hospitali, so sidhani anaweza kuwa na nguvu ya kuja kumuona. Let us not blame the parent also. Lakini mimi najiuliza Anita hako wapi? Senior Dave anapitia hii yote, Anita uko wapi? Ama ni venye hii place iko mbali sana, ni venye Mwea kumekuwa mbali sana, ama ni nini? Sababu all that time we expected at least hata kama ni mahali unatumia fare tukuone siku moja, hata kama ni kujificha. Tunajua unaweza kuwa umejificha sababu ya magaidi wasikuje wakakuona, usikuje ukabebwa. Pia hiyo ni kitu inaweza make Anita asijitokeze. Lakini sasa Anita, at least hata siku moja ungekuja pale, ama utuambie huwa unakuja ni venye kamera hazikuchukui. Guys, bado saa hii sijaelewa. Nimekaa chini nikajiuliza ni venye Anita huwa anakuja anasema asichukuliwe kwa kamera, but tungesikia sauti. So Anita hajaappear kwa picture kutoka ile siku Senior David aliingia kwa hiyo hospitali. Senior David saa hii ni wa nani? Senior David saa hii ni wa Elvis na Ndolo. Mi sijui kama watu wangu mnajiuliza hiyo maswali. Na sijui nani ako na jibu. I don't know guys. Kwanza venye nimesikia Senior Dave ameuliza Anita hajaniletea chakula. That means hata yeye anataka kuona Anita. Lakini Anita uko wapi? Watu wangu nijibu, Anita ako wapi during this hard time of Senior Dave? Sababu this is the hard time of Senior Dave yenye anamuhitaji. Niliona akichenjiwa Pampers na Ndolo. I was like, I think Anita could be here. I think Anita anafaa kuwa anamtembelea at least anajua Anita ndiye anafaa kuwa anamletea nguo. Badala ya kununuliwa nguo zenye hatujui zinanunuliwa na nia gani, hata labda ni uchawi amefarishwa hapo. Anita ndiye anafaa kuwa anamletea hizo nguo za kuchange. Na ni lazima ikuwe Anita umeona hizi videos. Umesikia bwanako anaara, umesikia bwanako sometimes ana mess. Ungekuwa umemletea nguo za kuchange. So guys, I have so many questions zenye sijui nani atanijibu, lakini tunajua Maandiko inasemanga that hata mama anaweza msahau mtoto ambaye aliyemzaa na akamnyonyesha, lakini Mungu hatawahi msahau. Mamako anaweza akakusahau, akakudisown, akakuacha, lakini Mungu hatawahi kuacha. Senior Dave, God is with you. Mungu anangoja tu dhabihu. Our God is waiting for that dhabihu, sababu ilisemwa. Hiyo ni kitu yenye ilisemwa. Na even the other time mtume akaongea na akasema hiyo dhabihu ipelekewe Pastor Joshua. So mimi nafikiria hiyo dhabihu ikipelekwa, Senior Dave atarudi normal, atapona na mambo itaendelea kuendelea vizuri. So Mungu anangoja tu hiyo dhabihu, na uliambiwa don't doubt, na Mungu anatuambia tumjaribu na tutaona vyenye atatutendea mambo mazuri na makubwa. So don't doubt. Hata kama hautafika pale, peana hiyo dhabihu ipelekwe kwa mlima. Pastor Joshua, Ndolo and Elvis wako enough wa kupeleka hiyo dhabihu. Watu wangu, nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video.